Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, masimanzi ama simanzi, huzuni zimeweza kutawala WCB Wasafi kuanzia lebo, lakini kila sehemu. Kusema za ukweli, kitu hiki hapa kimekuwa ni kitu kibaya sana na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja hajakipenda hata kidogo. So kwa upande wa Wasafi tunaona kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuendelea, lakini watu wengi wakiwa wanamwataki sana Mama Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande mwingine watu wengi wakiwa wanamwataki sana Queen Darlin kutokana na situation ambayo imeweza kutokea. So bwana, haya yote kwa nini ninakwambia hivyo? Ninakwambia hivyo kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Romy Jones ameweza kufunguka ni baada ya yeye kuposti picha akiwa yeye pamoja na Queen Darlin, lakini akaweza kusema sisi tunamwachia Mungu. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho ameweza kuandika Romy Jones kwamba sisi tunamwachia Mungu, kwa sababu ni kama vile anaona kabisa vitu vimekaa kushoto, na ni kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa Queen Darlin, kwa sababu siku zote Queen Darlin alikuwa akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni wadogo zake, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wameweza kuwa karibu sana kwa muda mrefu. So kitu hichi hapa ambacho kimeweza kutokea like as a surprise, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kutegemea kama kingeweza kutokea katika huu muda, kwa sababu watu wamekuwa wakiamini kabisa ama wamekuwa wakijua kabisa Queen Darlin na Diamond Platnumz ni kitu na kaka yake, lakini kitu ambacho kimekuja kutokea kwa sasa hivi ni vitu viwili kabisa tofauti, na ni vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli vingeweza ku happen ama vingeweza kutokea, bali ndio hivyo tena vishaweza kutokea. Lakini pia kila mmoja lazima tu aamini tu kwamba Queen Darlin bado atakuwa na nafasi yake kama dada, lakini pia ni moja kati ya watu ambao tayari ashajijengea heshima kubwa sana. Kwa hiyo mtu yote lazima angemrespect Queen Darlin, lakini mpaka sasa hivi bwana, watu wengi wamekuwa wakisubiri kitu ambacho ataweza kuongea Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ndio mtu ambaye amekuwa akisubiriwa kuongea chochote kutokana na situation ambayo imeweza kutokea. So Diamond Platnumz atabaki kuwa mmoja kati ya watoto ambao siku zote lazima atumie akili kubwa sana katika kuhakikisha kwamba kitu hiki hapa anaweza kukiweka sawa, kwa sababu bila kufanya hivyo basi kila kitu yeye ndo ambaye anaweza kuharibu kabisa, au yeye anaweza akarudisha kila kitu kikawa alright. Romy Jones pia ni mmoja kati ya watu ambao wapo karibu sana na Diamond Platnumz na ni mmoja kati ya watu ambao ni wana familia wa WCB. Lakini pia bwana Romy Jones ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kuwa karibu sana na Queen Darlin na kutotaka kabisa Queen Darlin aweze kuwa mbali kabisa na WCB, na ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kuwa happy kabisa kuwa na Queen Darlin. Na Romy Jones bana ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiamini yale ambayo yamekuwa yakitokea kwamba yameweza kutokea tu kwa sababu yamepangwa kutokea, lakini no way out. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimwamini sana Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho kingeweza kutokea kwa upande wake yeye hapo Queen Darlin. So Romy Jones bana ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana pale WCB hawana kale kaunafiki hata kidogo, bali anaonekana ni mtu mmoja sana poa na ni mtu mmoja ambaye ni matured enough, lakini pia ni mtu mmoja ambaye hanaga tatizo na mtu yoyote, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimbeba sana Romy Jones na kuonekana ni mtu sana wa thamani pale WCB.
Lakini pia so unachotakiwa kujua kwamba Romy Jones na Queen Darlin ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana, na kitu haiko hapo kipo wazi kabisa, na kila mmoja angeweza tu kuona kila kitu ambacho ama situation yoyote ambayo ingeweza kutokea kwa upande wao wawili. Inaonekana happy ikiwa imetanda kati yao wawili, kati ya Queen Darlin lakini pia na Romy Jones. Kila mmoja anaonekana kumzingatia sana mwenzake, lakini pia kila mmoja akionekana kumpenda sana mwenzake, na hii ndiyo love kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana. So bwana, nikwambie tu ukweli kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo katika maisha basi ni love. So love ya Queen Darlin na Romy Jones imekuwa ikienda mbali sana, na watu hawa hapa wameshakuwa ndugu kabisa, na hakuna mtu yote ambaye anaweza akaona kitu tofauti sana kati ya Queen Darlin lakini pia na Romy Jones. Lakini kila mmoja basi ambapo angeweza kumwambia mwenzake maneno mazuri, Queen Darlin angeweza kumwambia Romy Jones maneno mazuri, lakini pia Romy Jones angeweza kumwambia Queen Darlin maneno mazuri, lakini pia Queen Darlin angeweza kumwambia Romy Jones maneno mazuri. So huo ndio undugu bwana, undugu ni kufana wala undugu si kufanana. So bwana, Irene Uwoya ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiandamwa na vitu ambavyo tulikuwa tumeviona siku zote, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa ni kibaya sana, kwa sababu yule mtoto kwanza ni mdogo, alafu ni kama vile watu wameanza kumtabilia ubaya kwa muda mfupi sana. So kitu hicho hapo ni kama vile Irene Uwoya pia amekuwa hahitaji sana maneno mengi, lakini pia amekuwa akimwomba Mwenyezi Mungu mtoto wake aweze kumwepushia na kila kitu ambacho ni kibaya katika maisha yake, na hivyo ndivyo ambavyo wazazi wengi huomba, ama wazazi karibia wote huomba hivyo kwa watoto wao, kwa sababu kila mmoja anataka mtoto wake awe mmoja kati ya nguzo imara sana katika familia, na mtu yote asingeweza kukubali na asingeweza kupenda kabisa ujinga wote uweze kumtokea mtoto wake. Na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kionekana mpaka kwa Irene Uwoya. Amekuwa akimsumbukia sana mwanaye, amekuwa akimhangaikia sana mwanaye ili aweze kuja kuwa moja kati ya watoto ambao amekuwa akieleweka sana, lakini pia moja kati ya So bwana, tunaona ni kama vile Esma ameyavulunda kinoma noma, na kila mtu amekuwa akimletea shutuma mbaya sana, na kila mtu amekuwa akimlaumu sana kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu Esma angeweza tu kutulia na zile situation ambazo zimeweza kutokea, basi kila kitu kingeweza kwenda sawa. Lakini Esma ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kutokubali sana kushindwa na kutaka kuongea ukweli wowote, kwa sababu Esma anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa hawawezi kabisa kuongea uongo wowote ule, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikileta maswali mengi sana na kimekuwa kileta vitu ambavyo ama sintofahamu nyingi sana, na mpaka pale ambapo sasa imekuja kupalangua ama imekuja kuleta chuki na visa vingi sana katika familia ya Diamond Platnumz, kitu ambacho ni kama vile wanamtesa Diamond Platnumz wala hawamtesi mtu mwingine, kwa sababu wale ni kama vile washazoea maneno yale kusanifiwa, lakini na vitu vingi. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, I'm not sure. Ndugu mtazamaji wangu, mimi niishie hapo tu, lakini nikwambie tu kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia chochote kitu ambacho wewe unahisi kabisa kiko very clear, lakini pia kitaweza kusaidia na watu wengine waweze kupata kitu fulani hivi. So pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.